Na one of the youths from Eldoret town. Huyu ni mwana Gen Z kutoka kaunti ya Uasin Gishu na ako na haya kusema kuhusiana na uchaguzi wa ama ile the last lot ya ministers. Unasemaje kaka?
Good morning, Kenyans. My names are Elvis Nyauntu Menya,
Simama tu straight.
mkazi wa Eldoret, an Eldorian by the way, and a Kenyan by blood. I want to say thank you to the president for trying to run this country because this country is unrunnable. Hata ukipewa wengine wanaweza shindwa, si ndio?
Eh bwana.
Umejaribu kadri ya uwezo wako, even though kuna mahali umesaidia na kuna mahali unatuangusha. Sisi kama watu wa kitaa, watu wa kitaa. Tunaomba na tunakusihi tufungulie benki, sababu sisi kenye tuko na haja nayo tu ya maana ni pesa. Tukipata kazi tutapata pesa, si ndivyo Mr. President?
Hivyo hivyo.
About uteuzi wa your, what do you call them? Cabinet secretaries.
Nilikuwa nataka nikuulize wewe kama kijana wa Eldoret town. Nyinyi ni one of the people wenye mlifanya ile demonstrations kali sana na ika raise eyebrows. Are you satisfied with the nominations of the CSS by the president?
I know we are not yet satisfied because whatever we were advocating for was not done according to our constitution. We have a constitution. Our first constitution, not the constitution that we are in today. Let's go back to where we came from, back to our roots. We are Kenyans, you understand? But Mr.
So we umefurahia uteuzi wa waziri au mawaziri ambao wameweza kuteuliwa wapya?
Sikufurahia.
We kama kijana umefurahia ama hukufurahia?
Sikufurahia.
Kwa nini?
Old, away with the old. Why are you bringing back old things? Eh? Sisi tunafikiria unaenda kuleta vitu mpya, unaenda kurudisha what we had already discarded. Tulikuwa tumeona hivi vitu ni mbaya, wewe umeamua kuona ni mzuri. Hatujui maoni yako, lakini sisi kama Wakenya tungependa vitu mpya, changes zenye zinatusaidia. Eh? Si changes za kuturudisha nyuma. We are not back into slavery. We want to be free, and freedom is found by changes. Eh? You cannot be changing somebody from this position to this position. Give somebody new chances so that he can do new things. How can somebody gain experience? Mataka experience ya miaka ngapi?
Tano.
5. Hiyo miaka 5 tunatoa wapi? Eh? If you don't give me work, how will I learn? Hmm? Na sasa tuko na akili mzee. Brain brain iko.
Iko.
So tafadhali.
Sawa sawa. Pia kwa kila kibaya lazima kuwe kuna kizuri.
Yeah.
Hiyo uteuzi wa hao mawaziri pia labda is there any, kuna uzuri wake ama yote tu amekosea?
Kuna uzuri sababu kidogo ameamua kubalance, lakini hajabalance vizuri. Amebalance, amechukua opposition akaweka kwa serikali, of which hiyo ni kongole. Ameamua ku extend mkono, kumaanisha ni baba mzuri ambaye ana value msamaha. Unaona nini? Lakini pia inafaa leta hawa vijana wadogo wenye wako na ideas wamsaidie. Kwa sababu kukaa tu na wazee peke yake, the generation is changing. Things are changing. You cannot say you use old rules for new dogs. No. New dogs, new rules. You see? But tunashukuru sana, umerudisha yako maisha imekuwa chini. Unga tulikuwa tunanunua 200, sasa ni kamia, sioni kama kuna ubaya, mafuta nini nini. Lakini pia ajaribu kuangalia angalia mambo mengine. Asante kwa Hustler Fund. Linda Mama nasikia walisema walitoa, but naiona iko. So ajaribu tu ku upgrade maisha ya Mkenya wa kawaida na tax aachane nayo. Hiyo si shughuli yake. Shughuli yake ni kutengeneza Kenya.
Sasa kama wewe kama mwana Gen Z mtarudi barabarani ama mmetoshekea hapo hivi?
Inategemea na yeye sasa. Sisi tulishakufa, tumeongoja tu kuoza. We are zombies now. Because whatever we are doing, we are doing because of our families. We have got families to take care of. You understand? So what in anything I'm doing right now, ni sababu ya watu yangu. Mimi sasa hivi mimi hata siyuko kwa picture. Picture yangu already inaanza kufanya nini? Inaanza kufifia. Kuna picture naangalia picture mpya, the new picture. I have a picture already, so I'm looking at the new picture. So kama atakaa mbaya, anajua Wakenya wanasema nini. Wakenya ni kusema ni achunge tusiite dunia yote katikati ikuje Kenya. Tunaweza, we can bring in the Israelites, the Canaanites, Waislamu tuwalete Kenya. And I understand. He needs us for the future. He cannot be a president without these people. The government by the people.
Uko na ujumbe gani labda kwa rais, labda anaweza kuwa anakusikiliza wewe kama kijana? Najua anataka kuwasikiza sana nyinyi.
Ujumbe wangu kwa rais ni kwamba atukusanye tu pamoja. Tumepotea sisi wote, hata yeye mwenyewe amepotea. Ni kukusanyika pamoja na kujenga nchi yetu. We can do everything on our own. We don't need anybody from outside. We are capable as Kenyans to do our own thing. We can mind our own business. That's what I'm trying to say.
Sawa. Na rais ama uongozi wa Kenya Kwanza unajaribu ama serikali inajaribu kuelewa ni nini haswa matakwa ya vijana, yani ni nini inawasukuma hizo challenges. Kama we kama kijana, labda hiyo challenges, one of the challenges yenye inawapea pressure sana ni gani?
Challenge kubwa tu ni kukosa pesa. Mtu akiwa na pesa anatulia. You know, when you have the money, eh? Hata kulipa hiyo tax ilikuwa shida. But sasa sina pesa, nataka nikulipe tax gani? Unaona nini? Challenge kubwa kabisa ni kutokuwa na pesa. Money has lost, people don't have works, people are just surviving. Nowadays people are surviving. They are not living. You see? Kuna wakati tulikuwa tuna live, unaweza kuwa na pesa na usave kidogo ufanye ya nini? Sasa hata ukiambia mtu wako, ni wachache wako na savings. You want to come to tax me. What are you taxing? Eh? Many of these youths are unemployed, jobless. Unaenda kutax mtu jobless. Mtu ameenda amechukua mtumba yake ameuza, wewe unataka kuja kutoa tax. Hiyo mtumba ikifika Kenya already uliitax. Eh? You understand? Hizi magari si ati ni zetu, ni za watu, tunapewa za matajiri. Na matajiri wataki kujua, nduthi ni ya tajiri. Hataki kujua, yeye anataka pesa. But wewe unataka kunitax mimi, utax nyumba, utax watoto. My friend, I love to go to the road.
Sure.
That's one thing I love to do. But if you give me the money, I don't have a problem with you coming and telling me, give me 10%, I'll give it to you. But if I don't have that 10%, unataka nitoe wapi? Unataka 10% na unipei. Hata Mungu anachukuanga 10% yenye amepeana. So just give us the money. Hii vitu vingine yote tutapanga. Hata hiyo deni ya China tunaweza lipa.
Sawa sawa mzee. Ujumbe wako wa mwisho kwa mavijana ambao wanakutazama labda na wako
Vijana power. Vijana nini? Power. Hakuna story ingine mpaka mwisho. We have got life to the people. We are fighting for our people. We are not fighting for ourselves. Ourselves are not fighting for the people. I think you understand vijana.
Kabisa mzee.
Yeah, vijana mna understand.
Kabisa mzee.
Tukikutana pale Zabe tunafanyanga aje? Wanaelewa inamaanisha ni?
Gota.
Gota.
Tena tena. Wazi wazi.
Really.
Shukran bro.
Thank you very much.